Hebu sema amen. Sasa kiti cha enzi ni nini? Kiti cha enzi ni nafasi ya utawala iliyopo katika ulimwengu wa roho. Kiti cha enzi ni nafasi ya utawala iliyopo katika ulimwengu wa roho ambayo ina mamlaka katika maisha ya watu. Nirudie tena, kiti cha enzi ni nini? Kiti cha enzi ni nafasi ya utawala iliyopo katika ulimwengu wa roho ambayo ina mamlaka katika maisha ya mtu. Ni nafasi iliyo katika ulimwengu wa roho ambayo hiyo nafasi ina mamlaka katika maisha ya mtu. Ina maana maisha ya mtu yanaweza kuathiriwa sana na hiyo mamlaka katika ulimwengu wa roho ya kiutawala, kwamba kiko kiti. Na ndio maana utaona katika tamaduni zetu hapa duniani, utaona kwa mfano hakimu akitaka kuhukumu kesi anakaa kwenye kiti cha mamlaka, maana yake kinaitwa kiti cha enzi. Anapotaka kuongoza mahakama au kuongoza mjadala wa kimahakama, huwa anakalia kiti chake, alafu anaanza kutoa maelezo. Utaona spika wa bunge anapotaka kuongoza bunge, kuongoza wabunge walio ndani ya jengo la bunge, anakaa kwenye kiti chake cha mamlaka, kiti chake cha enzi, alafu anaanza kuoperate. Hali kadhalika rais anapotaka na yeye kuweza kufanya kazi zake za kijamii, anakaa kwenye kiti chake cha utawala. Wafalme hali kadhalika walikuwa wanafanya hivyo. Kwa hiyo tunapoongelea kwa habari ya kiti cha enzi, maana yake ni utawala au nafasi ya utawala iliyopo katika ulimwengu wa roho. Inaweza kuwa nafasi ya utawala upande wa Mungu, inaweza kuwa nafasi ya utawala upande wa shetani katika ulimwengu wa roho, ambayo hii nafasi inakuwa na mamlaka na maisha ya watu. Ndiyo maana utaona watu wanasema kiti kimesema, kiti kimesema. Kiti kikisema haupaswi kubisha, kwa sababu kiti kimesema, kiti kimehukumu, kiti kimeamua. Maana yake kina control, kinaongoza hali ya hewa, hali ya kiuchumi, hali iliyopo. Hata uchumi wa familia unategemea nafasi ya utawala katika ulimwengu wa roho. Hata hali ya kiafya katika familia inategemea nafasi ya kiutawala katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ni mamlaka inayoongoza maisha ya watu. Hebu sema amen. Nafasi ya kiti cha enzi ipo rohoni, lakini hutenda kazi katika ulimwengu wa mwili, au hudhihirisha kazi zake katika ulimwengu wa mwili, ulimwengu wa mwilini, ulimwengu wa nyama. Nafasi ya kiti cha enzi ipo rohoni, lakini ina utendaji kazi wake unaonekana kwa jinsi ya mwili. Utendaji kazi wake unaonekana kwa jinsi ya mwili. Viti vya enzi kimsingi viliumbwa, na viko viti tofauti tofauti vingi tu, na viliumbwa. Hivyo viti viliumbwa na Yesu, viliumbwa na Yesu kwa ajili yake, viliumbwa kwa ajili ya matumizi yake binafsi, kwa ajili ya mapenzi yake, na vikawepo hivyo viti vya enzi. Kwa hiyo viti vya enzi viliumbwa na Yesu Kristo kwa ajili ya yeye kuvitumia kwa utukufu wake, kwa ajili ya yeye kuvitumia kwa utukufu wake. Lakini tunajiuliza, shetani au mizimu au wachawi wamepateje fursa au nafasi ya kuanza kuvitumia hivyo viti? Ni kama ambavyo utaona kwa mfano kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaona mtawala wa kwanza kule nyuma baada ya uhuru alikuwa ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akatawala pale akikalia hicho kiti, baadaye akamwachia Ali Hassan Mwinyi.
Naye akakaa pale, baadaye akamwachia hayati Benjamin Mkapa. Baadaye akaja Jakaya Kikwete, baadaye akaja hayati John Pombe Magufuli, na leo hii anakikalia hicho kiti Mama Samia Suluhu. Hicho ni kiti cha utawala, ni kiti cha enzi, kiti cha kuoperate mambo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kilikuwepo hiki kiti, na kuna watu wanakaa, watu tofauti tofauti. Sasa tunaona kwamba kumbe kiti cha enzi kiliumbwa na Yesu, au viti vya enzi viliumbwa na Yesu kwa ajili ya kuvitumia kwa utukufu wake. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Wakolosai ile sura ya kwanza mstari wa 16. Tuangalie ukweli juu ya jambo hilo kwa habari ya viti vya enzi. Sahau vyote, lakini kumbuka kwamba viti vya enzi au kiti cha enzi ni nafasi ya utawala, lakini katika ulimwengu wa roho. Hebu tuangalie kitabu cha Wakolosai ile sura ya kwanza na ule mstari wa 16. Wakolosai sura ya kwanza na ule mstari wa 16. Anasema hivi: kwa kuwa katika yeye, yeye nani? Maana yake Yesu. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi. Hebu sema, vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyoko juu ya nchi. Tumepata vitu vya aina mbili. Kuna vitu vilivyoumbwa ambavyo viko mbinguni, maana katika ulimwengu wa roho, makao makuu ya Mungu anakokaa, au mbingu ya tatu Mungu anakokaa. Lakini vingine vimeumbwa, vipo katika nchi, vipo hapa duniani, viko hapa duniani, vipo hapa duniani, lakini katika ulimwengu wa roho. Viko mbinguni, lakini katika ulimwengu wa roho. Viko duniani, lakini katika ulimwengu wa roho. Sasa anasema Mtume Paulo akiwaandikia Wakolosai, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi. Vitu vya enzi. Neno enzi nimekuambia ni nafasi ya utawala. Neno enzi ni nafasi ya kujidai, nafasi ya kujinafasi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana utaona Yesu alipokuwa amejaribiwa na shetani, Biblia inasema alimuonyesha dunia na miliki zake zote au na fahari yote kwa dakika moja. Akamwambia hii ipo katika uwezo wangu. Alimuonyesha enzi, maanake alimuonyesha na utawala, na anavyovitawala. Ina maana shetani ana enzi yake na yeye hapa hapa duniani anayo enzi yake na anavyo vitu anavyovitawala. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kuna vitu ambavyo enzi yake ina control, inaviongoza. Inawezekana leo hii uko hivyo kwa sababu kwenye mfumo, na huo mfumo uko chini ya Ibilisi, na unakuamulia uleje, unakuamulia ukaeje, unakuamulia maisha yako yaweka namna gani. Kwa hiyo kuna utawala au kuna mamlaka inayokuamulia. Kwa hiyo kumbe kuna vitu vinavyoonekana na kuna vitu visivyoonekana ambavyo hivi vyote viliumbwa. Anasema ikiwepo vitu vya enzi au miliki au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa ajili yake na viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Hivyo vyote ambavyo tumeviona hapo, tumeona kuna vitu vya enzi, tumeona vimetajwa hapo, kuna miliki, kuna miliki, kuna miliki kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili kuna miliki. Unaona kuna mahala ni miliki ya mganga wa kienyeji, kuna mahali ni miliki ya watu wakikaa watu wa aina fulani wanapatwa na madhara fulani fulani kwa sababu kuna miliki iko hapo, na hizi miliki zinakuwa zina utaratibu wao. Utaona kwa mfano kwenye Biblia, utaona kuna kesi moja ilitokea, Mungu wa nchi akawa anawaua wenyeji wa ile nchi waliokuwa wanaikaa, lakini nchi hii ilikuwa inakaa watu wa Samaria. Baadaye wale watu wa Samaria wakafukuzwa wakaondoka kwenye lile eneo, wakaja wageni kukaa. Na hawa wenyeji wa Samaria walipokuwa wanakaa, walikuwa wanaijua taratibu ya namna ya kuenenda kwa habari ya Mungu wa nchi ile.
Walikuwa wanajua kwa sababu ilikuwa ni enzi, ilikuwa ni miliki ya Mungu Jehova, na ilikuwa kuna namna ambavyo walikuwa wanajua namna ya kutenda, namna ya kuingia, namna ya kutoka. Walipokuja wengine kwenye ile miliki na hawajui nini cha kufanya, simba akawa anatokea anawaua. Simba anatokea anawaua, na wakawa wanakufa watu wengi tu. Baadaye taarifa ikamfikia mfalme kwamba tazama, watu wanaliwa na simba, na hata simba haijulikani, hakuna msitu hapa, lakini kuna simba anatokea anaua watu. Na ndipo wakaitwa makuhani wa Samaria, wakaanza kuulizwa, akasema sikilizeni, hawa watu wanaokaa kwenye hii nchi hawaijui kawaida ya Mungu wa nchi, na ndiyo maana wanaliwa na hawa simba. Maana kuna namna Mungu wa hii nchi anataka waishi, na hivyo kwa sababu hawajui, ndiyo maana haya yanatokea. Ndivyo wakafundishwa namna ya kuenenda au kuishi sawasawa na majukumu au sawasawa na kanuni au sawasawa na masharti ya Mungu wa nchi, na mauti ikawa haiendelei. Maana yake ni nini? Wamejua namna ya kuishi. Lakini pia utaona watu wa Yeriko. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Pili utaona watu wa Yeriko. Najaribu kuonyesha jinsi ambavyo kuna maeneo, kuna enzi, kuna miliki ambazo unaweza ukakaa na kama hujazishambulia sawasawa ukajikuta maisha yako yanadolola, maisha yako yanabaki kama jinsi yalivyo. Hebu tuangalie Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19. Wafalme wa Pili sura ya 2 na ule mstari wa 19. Maandiko yanasema hivi, hawa ni watu wa Yeriko. Watu wa mji wakamwambia Elisha, angalia tukusihi, mahala pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu uonavyo, lakini maji yake hayafai. Ila maji yake hayafai. Nchi inazaa mapooza. Nchi inazaa mapooza. Ni mji ambao ni mzuri sana, mzuri kufanya biashara, mzuri kulima mazao, mzuri kufuga, lakini shida ya mji huu maji yake hayafai. Kwa nini hayafai? Kuna tatizo la kuzaa mapooza. Kama kondoo wakitunga mimba, mimba zinaharibika. Ng'ombe wakitunga mimba zinaharibika. Wakilima kitu hakifikii kwenye ukomavu. Wakipanda mizabibu inapukutisha matunda yake. Kwa nini? Kwa sababu hiyo nchi kuna jambo linaendelea kwenye hiyo nchi. Kwenye ulimwengu wa rohoni kuna enzi. Kwenye ulimwengu wa rohoni kuna utawala umeshakaa. Kuna umiliki, kuna miliki ipo, miliki ya giza ambayo sasa haiwapi wakazi wa eneo hilo fursa ya kuweza kufaidi nchi yao au kufanikiwa katika nchi yao. Tunaona hawa watu sasa wanamwendea Elisha mtumishi wa Bwana wakimwambia tatizo la mji wao ni mzuri, lakini maji yake hayafai, nchi inazaa mapooza. Hebu angalia ule mstari wa 20. Akasema, nileteni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatokea huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilolisema. Sawasawa na neno la Elisha alilolisema. Hawa wenyeji wa nchi ya Yeriko walikuwa hawajui cha kufanya, hawajui cha kutenda, lakini wanaona matatizo yanatokea tu kwao, lakini hawana ufumbuzi juu ya matatizo walionayo. Walipomwendea mtumishi wa Bwana, mtumishi wa Bwana akamwambia, acheni sasa niende katika chemichemi ya mto, maana kwenye chanzo cha tatizo. Akaenda akavunja ile enzi. Ina maana kwenye chanzo cha mto, chanzo cha chemichemi za maji, kulikuwa kuna enzi imekaa pale, kuna kiti cha enzi. Alienda akakibomoa, akakivunja, na ile mauti ikakoma. Kwa nini? Kuna mauti ilikuwa imekaa mahali, alafu inaua, inachelewesha, alafu inaharibu vitu kadha wa kadha. Alipoenda akaiharibu. Na leo nataka tuharibu kwa jina la Yesu kila kiti cha enzi mahala popote, kila enzi mahala popote, umiliki wa mahala popote, iwe ni kiti cha enzi cha ukoo, Kinaachilia mabaya, mizimu au uganga au uchawi au ushirikina au umaskini au ulevi au mambo kadha wa kadha, tukashambulie kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Ninaenda kwenye chemichemi, mahala ambapo enzi imewekwa, mahala ambapo kiti cha enzi kimesimikwa, kiti cha enzi cha joka, cha uganga, cha ushirikina, cha umaskini, ninakibomoa leo kwa jina la Yesu, na kusitokee tena leo kufa wala kuzaa mapoza kwa damu ya Yesu. Hebu sema amen. Sasa nikuonyeshe mifano ya viti vya enzi. Hebu tuangalie mifano ya viti vya enzi. Katika Biblia vimetajwa viti mbalimbali ambavyo viti hivi vinaonyesha ni viti vya enzi na vimepewa majina. Kinaweza kuwa kiti cha enzi lakini kimepewa jina kiti cha enzi, lakini ni kiti cha hukumu. Maana yake kuna hukumu zinaachiliwa kutokea hapo. Kuna hukumu zinaachiliwa kutokea hapo. Sasa hebu tuangalie namba moja, kiti cha rehema. Utaona kimojawapo kinaitwa kiti cha rehema. Ni kiti cha enzi, lakini kiti kilichojaa huruma, ni kiti kilichojaa rehema. Unapokiendea kiti hicho, Mungu anakuhurumia, Mungu anakupa favor. Ni kiti cha enzi, lakini kimebeba huruma za Mungu, kimebeba huruma za Mungu. Ni kiti cha enzi chenyewe kinaachilia huruma za Mungu, kibali katika maisha ya watu. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 16 na mstari wa pili. Mambo ya Walawi sura ya 16 na ule mstari wake wa pili. Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 16 na ule mstari wa pili. Nianze mstari wa kwanza. Bwana akasema na Musa baada ya kufa kwa hao wana wawili wa Haruni, walipokaribia mbele za Bwana wakafa. Walipokaribia mbele za Bwana wakafa. Hapa kuna kosa lilifanyika. Kuna namna ambavyo walivunja utaratibu au waliharibu utaratibu wa kukaribia mbele za Bwana, tunaona wakafa. Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni ndugu yako kwamba asiingie wakati wowote katika mahala patakatifu ndani ya pazia mbele ya kiti cha rehema, mbele ya kiti cha rehema kilicho juu ya sanduku, asije akafa, maana mimi nitaonekana katika lile wingu na sanduku, katika lile wingu juu ya kiti cha rehema, juu ya kiti cha rehema. Aha. Musa akiwa jangwani alikuwa na utaratibu wake wa kiibada na ile hema ya kukutania. Na hii hema ya kukutania ilikuwa na vipande vitatu. Ilikuwa ina ua wa nje, ilikuwa ina patakatifu na ilikuwa na patakatifu pa patakatifu. Patakatifu pa patakatifu, kule ndani lilikuwepo sanduku la agano, ambalo hili sanduku la agano juu yake walikuwepo makerubi wawili wanakitia kivuli kiti cha rehema, kiti cha rehema ambacho Mungu ilikuwa akitaka kuja kuhukumu au kunena na wana wa Israeli, alikuwa anashuka anakalia hicho kiti cha rehema, alafu anatoa hukumu zake. Kwa hiyo ni kiti ambacho Mungu anakalia kwa ajili ya kutoa hukumu, na ndiyo maana utaona makuhani walikuwa wanaingia kwa zamu mara moja kwa mwaka, na isipokuwa kuhani mkuu tu. Na anapoingia kwenye kiti cha rehema alikuwa anaenda na damu ya kondoo kwa ajili ya dhambi zake na kwa ajili ya dhambi za mkutano wote, na anaenda anaimwaga ile damu kwenye kiti cha rehema.
au kwenye kile kiti ambacho kimetiwa kivuli na makerubi. Na Mungu alikuwa amekaa kwenye hicho kiti kwa ajili ya kuachilia msamaha, kwa ajili ya kufungua maisha ya wana wa Israeli, kwa ajili ya kubariki kazi zao, mifugo yao, kubariki kila wanachokifanya. Kwa hiyo Mungu alikuwa anakaa kwenye hicho kiti cha rehema. Kwa hiyo tunaona uwepo wa kiti cha rehema ndani ya sanduku, ndani ya hema ya kukutania, katika ile hema na ile sanduku la agano. Kwa hiyo tunaona kuna kiti cha rehema. Hiyo ni mifano ya viti vya enzi. Namba 2, kiti cha hukumu. Utaona kiti cha hukumu, kiti cha hukumu, kiti cha hukumu. Wakorinto wa pili sura ya 5 na ule mstari wa 10. Wakorinto wa pili ile sura ya 5 na mstari wa 10. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 na ule mstari wa 10. Maandiko yanasema, kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee malipo ya mambo aliyotenda kwa mwili, kadri alivyotenda, yawe ni mema au mabaya. Unaona, hiki ni kiti cha hukumu cha Kristo, na tunafahamu sote kwamba Kristo ndiyo mhukumu, na atakapokuhukumu atavaa vazi lake la hukumu na atakaa kwenye kiti cha hukumu kwa ajili ya kumhukumu kila mmoja. Kwa tunaona uwepo wa viti vya enzi, tunaona kiti cha hukumu, lakini utaona namba 3, kiti cha Daudi. Kiti cha Daudi, ukoo wa Daudi. Daudi, ukumbuke, huu ni ukoo. Ndio maana utaona ukisoma kwenye maandiko utasema huu ndio ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi. Unaona ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi. Ina maana Daudi alikuwa na kiti chake, maana yake alikuwa na nafasi yake ya utawala katika ulimwengu wa mwili na katika ulimwengu wa rohoni. Alikuwa na nafasi yake ya utawala ambao watu walikuwa wanakaa familia kwa familia au kizazi kwa kizazi mpaka Yesu Kristo alipozaliwa, naye alikalia kiti cha Daudi. Hebu tuangalie Luka sura ya kwanza mstari wa 31 hadi mstari wa 32. Tuangalie kiti cha Daudi, kiti cha Daudi, kiti cha Daudi katika maisha. Tunaona kwenye familia kuna kiti cha Daudi, na ndivyo ilivyo pia hata kwenye maisha yetu kuna viti fulani fulani ambavyo vipo kwenye maisha yetu, koo zetu. Na ndio maana kuna mambo hayaendi sawa katika familia zetu au koo zetu. Kumbe kuna kiti cha Daudi, kuna kiti cha aliyekuwa mganga mmoja au mchawi mmoja kwenye familia. Kuna familia kuna mganga wa kienyeji, alikuwepo mganga wa kienyeji kwenye familia, au mlozi, au mtu ambaye ana tabia fulani ambazo hazikuwa sawa, au mchawi. Maana yake tayari ameweka, amesimika, na inawezekana ni miaka mingi sana hiyo jambo lilitokea, na inawezekana historia ni kana kwamba haipo, lakini haikosekani hicho kiti. Maana yake hata Daudi aliishi, lakini baadaye akiwa hayupo, tunamwona Yesu Kristo alikuja kukalia kile kiti. Ni alama ya utawala, ni nafasi ya utawala katika ulimwengu wa roho. Na adui akivipata vitu kama hivyo, akivikalia, anaweza kucontrol familia au control watu. Na leo tutavipindua vile kwa jina la Yesu, alafu tutaweka kiti cha Yesu Kristo ili kwamba awe mtawala katika maisha yetu. Luka sura ya kwanza mstari wa 31 na mstari wa 32 anasema hivi: tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto wa kiume, na jina lake utamuita Yesu. 32, huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi. Hebu sema, atampa kiti cha enzi cha Daudi. Aha, Mungu atampa kiti cha enzi. Tunaona baada ya pale huwezi kumuona Daudi Lakini kumbe kwenye ulimwengu wa roho kuna nembo, kuna alama, kuna nafasi ya utawala ambayo ilikuwa inamsubiri nani? Inamsubiri Yesu Kristo, kwamba atakapotokea Mungu atampa kiti cha enzi. Mungu akupe kwa jina la Yesu. Kuna vitu ambavyo adui, ndio maana utaona kwa mfano, utakuta baadhi ya familia utaona kuna mtu anapewa mkoba wa uganga, anapewa mkoba wa uchawi, anakuwa mchawi, lakini anapewa. Au inawezekana kabisa hilo jambo halipo, lakini utaona anaibuka mtu kwenye familia anaanza kuwa mganga. Utajiuliza, kwenye familia yetu mbona hajawahi kuwepo mganga? Huyo anatokea wapi? Tabia hii imetokea wapi? Au anatokea mtu anakuwa na tabia fulani hivi, mnajiuliza hii tabia imetokea wapi? Tabia ya ulevi. Mbona kwetu hakuna utamaduni kabisa watu kulewa? Imekuwaje? Imekuwaje? Mbona kuna tabia hii ya uzinzi katika familia yetu kabisa? Haijawahi kutokea tabia ya uzinzi, imetokea wapi? Amepewa kiti cha enzi, amepewa. Mashetani au wazee wa ukoo wanaweza kumpa mtu. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninakataa leo kupewa chochote kilicho kiovu kwa jina la Yesu, wala wanangu hawatapewa tabia mbaya. Naamuru kuanzia sasa, hicho kiti cha enzi ninakipindua kwa jina la Yesu. Hebu sema napindua kwa jina la Yesu. Kiti cha umaskini nakipindua. Sema kiti cha magonjwa nakipindua. Hebu sema amen. Kwa hiyo tunaona Mariamu anaambiwa, tazama utachukua mimba, utazaa mtoto wa kiume na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake, atampa ili awe mtawala. Maanake ile nafasi ya utawala, ile nafasi ya utawala katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, anapewa huyu mtoto, anapewa huyu mtoto aliyezaliwa ili awaongoze mataifa kwa fimbo ya chuma, awachunge mataifa kwa fimbo ya chuma. Maana yake amepewa utawala. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akupe utawala kwa jina la Yesu. Mungu akupe kutawala kwa jina la Yesu. Na ikumbukwe sisi sote, kwa mujibu wa maandiko yanasema sisi ni watawala. Tumeumbwa ili tutawale. Tangu mwanzo kusudi la Mungu ni sisi tutawale. Ina maana kumbe kuna kiti cha utawala ambacho lazima sisi tukikalie na tuweze kutawala. Na kupitia Yesu Kristo kile kiti kimekuwa dhahiri na lazima tutawale kwa jina la Yesu. Kila hali yoyote katika maisha yako nasema uitawale kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu tuangalie namba 4, kiti cha enzi cha mwanakondoo. Kiti cha enzi cha mwanakondoo. Kipo kiti cha enzi cha mwanakondoo. Ufunuo wa Yohana sura ya 22 na ule mstari wa kwanza. Ufunuo wa Yohana sura ya 22 na ule mstari wake wa kwanza. Tuangalie kiti cha enzi cha mwanakondoo. Maandiko yanasema, Ufunuo wa Yohana sura ya 22 mstari wa kwanza. Kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri, ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha mwanakondoo. Kiti cha enzi cha Mungu na cha mwanakondoo. Haleluya! Yaani anaona mto ambao unang'aa au unawaka kama bilauri, unang'aa kama bilauri, unatoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu na cha mwanakondoo. Huo mto unatoka kwenye kiti cha enzi na cha mwanakondoo. Ni mto, lakini unatoka, ni tukio la rohoni. Ina maana kumbe kuna vitu vina uwezo wa kutoka kwenye viti vya enzi vikamjia mtu. Maisha magumu, maisha ya uhitaji, maisha ya magonjwa, maisha ya mateso. Kumbe kuna mahala yametoka, yanawajia wakazi wa eneo hilo, yanawajia wananchi wa eneo hilo, yametoka kwenye kiti cha enzi. Kiti cha enzi, tunaona kiti cha enzi cha mwanakondoo, cha Mungu na Cha mwanakondoo. Maana yake Mungu na mwanakondoo wanakalia kiti kimoja. Maana yake Mungu akampa mwanakondoo ili atawale, na kuna afya inatoka pale, kuna uchumi mzuri unatoka pale, kuna mafanikio yanatoka kule. Nasema kuanzia leo katika jina la Yesu, na amuru kile kiti cha mwanakondoo na cha Mungu Baba kiachilie afya kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Kiachie ustawi kwenye kila ulifanyalo kwa jina la Yesu. Utoke mto na utiririke kuja kwako kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Utoke mto na utiririke kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Hebu tuangalie sasa, tumeona uwepo au tumeona mifano ya viti vya enzi, mifano ya viti vya enzi. Lakini pia ni vizuri kuweza kujua kwamba hata shetani naye ana viti vya enzi. Tumeona kuna kiti cha enzi cha Mungu na cha mwanakondoo. Ukumbuke kwamba somo letu ni maombi ya toba ya kujimega, ya kujitoa kwenye viti vya enzi, viti vya enzi vya ukoo, viti vya enzi vya uchawi, viti vya enzi vya uganga, viti vya enzi vya ushirikina, viti vya enzi vya umaskini, viti vya enzi vya kila hali mbaya. Tunataka tujimege, tujitoe, na ni jambo linalowezekana. Maana yake ule mkondo wa maji unaotoka kwenye viti vya enzi hivyo usiingie kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Maana yake upite mbali kwako usitue. Maana yake hiyo ndio kazi ambayo tunaifanya. Sasa kuna shetani naye pia ana viti vyake vya enzi. Hebu tuangalie Ufunuo wa Yohana sura ya 13 mstari wa kwanza hadi mstari wa pili. Ufunuo wa Yohana sura ya 13. Tuangalie viti vya enzi vya shetani. Ufunuo wa Yohana sura ya 13 mstari wa kwanza hadi mstari wa pili. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari, alikuwa na pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Mstari wa pili. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Lile joka likampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uweza Mungu. Joka anampa nani? Mnyama anampa kiti chake cha enzi, anampa kiti chake cha enzi. Joka anampa mnyama kiti cha enzi, anampa kiti cha enzi na nguvu zake nyingi. Aha, kumbe mtu ana uwezo wa kupewa kiti cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna uwezekano mtu akapewa, aidha unataka au hutaki, lakini ukapewa, ukaanza kuteseka. Kumbe umepewa kiti cha enzi, umepewa na nguvu. Tunaona kwenye Biblia mifano hiyo kadha wa kadha. Utamwona yule binti kijakazi aliyekuwa na pepo wa waguzi. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 16, ukisoma kuanzia mstari wa 16, utaona mtumishi wa Mungu Paulo alikuwa akikwea mahala pa kusali saa 9. Maandiko yanasema akakutana binti mmoja mwenye pepo wa waguzi ambaye aliwapatia bwana zake faida kwa uaguzi. Unaona, amepewa huyu binti kiti cha enzi kisaidie huo mtaa, ye bila kujua. Kuna watu walikuwa wananufaika kupitia huyo binti, ndani yake amewekewa shetani, amewekewa pepo limekaa kwa ajili ya kuhudumia mji. Amepewa kiti cha enzi, amepewa kitu, kuna tabia amepewa. Kumbe unaweza ukapewa tabia fulani ambayo haitokani na wewe. Unaweza kupewa ugonjwa fulani ambao hautokani na wewe, na aliyekupa au aliyeweka anakuwa anafaidika kupitia huo. Na ndio maana ni vizuri kuweza kujua kwamba yale unayoyapitia kuna uwezekano Umepewa. Unaangalia maisha yako, unaangalia namna unavyoishi, unaangalia ukoo wako, familia, hakuna jambo hilo, lakini hili lipo kwenye maisha yako. Unajiuliza hili lina uhusiano na nani? Au unaweza kuwa mtoto wako au ndugu yako, kuna jambo fulani analo, unajiuliza hii roho mbaya ameipata wapi? Baba hakuwa na roho mbaya, mama hajawahi kuwa na roho mbaya, wala kwenye ukoo wetu hakuna mtu mwenye historia kama hii ambaye alikuwa na roho mbaya kiasi hiki amepewa. Hebu sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, ninaamuru kuanzia leo kila aliyepewa kiti cha enzi ili aharibu familia, sema na kisambaratisha kile kiti cha enzi katika maisha yake, katika biashara yake, sema na kisambaratisha kwa damu ya Yesu. Sema kuanzia leo kila aliyepewa kwenye ukoo wetu kiti cha enzi ili avuruge familia, ili aharibu familia, atenganishe familia, aifanye familia ichukiane, sema napiga hicho kiti cha enzi, sema nakipiga kwa jina la Yesu, sema nakibomoa kwa jina la Yesu, sema nakiharibu kwa jina la Yesu. Ile tabia mbaya aliyo nayo, tabia ya chuki, kuchukia ndugu, kuchukia watu wa karibu, sema naipiga kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo kumbe mtu anaweza akapewa. Tunaona joka, yule joka anampa mnyama kiti chake cha enzi ili atawale, ili akitumie. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe kuna uthibitisho kweli kwamba shetani ana viti vya enzi, ana kiti chake cha enzi. Hebu sema mahala popote kiti cha enzi cha joka, sema na kiangusha, sema na kipindua, sema na kibomoa, sema na kiharibu kwa jina la Yesu. Iwe kwenye jamii ya kwetu, iwe mahala ninapoishi, iwe mkoa ninayotoka, iwe nchi ninayokaa, sema napindua kwa jina la Yesu. Haleluya. Hebu tuangalie Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 12 na mstari wa 13. Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 12 na ule mstari wa 13. Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 12 hadi ule mstari wa 13. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo ufunguo, yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili. 13. Ninapajua ukaapo, ninapajua ukaapo, ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Hebu sema napajua ukaapo. Sema napajua ukaapo, ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Hebu sema penye kiti cha enzi ukaapo. Anamwambia napajua unapokaa, mahala unapokaa kuna kiti cha enzi cha Shetani. Ndiyo maana biashara zako kila unapofungua biashara inakufa. Unaanza mradi unaharibika. Unaanza jambo jipya linaharibika. Unakaa mahala ambapo kuna kiti cha enzi na haruhusu mambo ambayo hayana faida kwake kukua hapo. Haruhusu mambo ambayo yanaweza kuwa na benefit na hayana benefit na yeye kuendelea kuwepo. Anauliza hicho cha nani? Anasema cha fulani, ondoeni hicho. Nani amekaa hapo anataka kujenga? Nani anajenga hapo? Ondoeni hapo. Nani wanajenga nini? Wanasema wanajenga kanisa. Hakikisheni hapo hawajengi hilo kanisa. Kwa nini? Kuna kiti cha enzi cha joka. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Mahala popote ilipo ardhi ya kiwanja changu na kuna kiti cha enzi cha joka, sema na kiangusha na kipindua na kiharibu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema napindua kiti cha enzi cha joka. Utaona anasema hapo akaapo shetani, nawe umelishika sana jina langu, lakini hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipas, shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo shetani. Tunaona kuna mtu ameuawa hapa. Huyu mtu alikuwa ni nguzo katika ufalme wa Mungu, alikuwa ni msaada.
Kwa ajili ya jamii mahali hapo, aliyesimama upande wa Jehova. Na tunaona hapo akapigwa vita, akauawa. Tunakumbuka kwenye Biblia Stefano alipigwa mawe akafa. Stefano alipigwa mawe akafa. Alipigwa na wazee wa Torati, wazee wa sheria ambao walikuwa hawakubaliana na imani ya ulokole, hawakubaliana na imani ya wokovu. Na walipokuwa wanamuona Stefano anaonekana kwamba anaharibu vitu vyao, maandiko yasema wakajadiliana naye kuanzia asubuhi mpaka jioni, na akawa anawaelezea, anawafundisha kana kwamba wasaidie. Biblia inasema wakakasirika, wakamng'atia meno na wakamrukia kwa nia moja, wakamuua Stefano kwa kumpiga mawe. Maana yake nini? Kuna utawala wa giza unaua kile kinachoanza msaada kwa ajili ya wengine. Hebu sema kwa jina la Yesu, kila nguvu mahala popote iliyoandaliwa kuua uchumi wangu haitafaulu kwa jina la Yesu. Sema haitafaulu kwa jina la Yesu. Sema nasimama kinyume leo na kila mashetani waliokaa mahali mahali kwa ajili ya kuweka vizuizi vya kishetani. Sema napiga hivyo vizuizi kwa damu ya Yesu, nabomoa hizo madhabahu, nabomoa hivyo viti vya enzi, naangusha hivyo viti vya enzi, ninaviteketeza kwa damu ya Yesu. Sema kuanzia sasa, hapo akaapo shetani, panapotokea maangamizi, sema nabomoa kwa damu ya Yesu, napindua kiti chake, napindua himaya yake, napindua enzi yake kwa damu ya Yesu. Hebu sema amen. Sasa angalia mambo muhimu kuhusu viti vya enzi. Mambo muhimu kadhaa kuhusu viti vya enzi. Cha kwanza, mambo muhimu ya kufahamu kuhusu viti vya enzi. Namba moja, unaweza kukalia nafasi, unaweza kukalia nafasi inayomilikiwa na mtu mwingine. Unaweza kukalia nafasi, unaweza kufungua biashara kwenye nyumba au kwenye chumba au kwenye frame ambayo katika ulimwengu wa roho inamilikiwa na mtu mwingine. Unaweza kujenga nyumba kwenye kiwanja, wewe ukajua nimepata, lakini kumbe umepatikana. Kwenye ulimwengu wa rohoni kuna mtu anayemiliki hapo kichawi, au kuna mamlaka inamiliki hapo kichawi. Kwa hiyo jambo la kwanza la kufahamu kuhusu viti vya enzi, unaweza kukalia nafasi inayomilikiwa na mtu mwingine. Unaweza kukalia nafasi na hiyo nafasi inamilikiwa na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kupata biashara, kazi, ukaajiriwa mahali, lakini hicho kiti cha pale ofisini kuna mtu mwingine anakikalia. Kwamba wewe ulipokalia kile kiti, kuna mtu alikuwa amekaa kwenye kile kiti. Anaweza kuwa alifukuzwa, lakini hakuondoka bado. Maana yake kama hakuondoka, ina maana ana uwezo wa kuendelea kutawala, lakini kupitia wewe. Najaribu kuongea haya kwa utulivu kidogo. Kitakachoonyesha dalili ni hivi kwamba maamuzi yako ambayo utakuwa unayafanya yatakuwa ni nje ya ufahamu wako. Ni nje ya ufahamu wako, kwamba kuna vitu unavifanya lakini sio ufahamu wako, vinakuwa nje ya ufahamu wako. Kile unachotaka wewe hakiwi. Ndio maana kuna vitu unavisukuma viwe, lakini vinapinda.
Vinakuwa haviwi, vinakuwa vitu vingine ambavyo hujavitaka wewe. Na hii inatokea mara nyingi sana kwenye maisha. Unatamani kabisa kwa kweli mwaka huu lazima niwekeze ninunue kiwanja, lakini haiwi hivyo. Natamani kabisa mwaka huu nifanye kitu fulani, lakini haiwi hivyo. Ina maana kuna maamuzi ambayo hufanyika nje ya ufahamu wako kwa kuongozwa na kiti cha enzi ulichokalia, kwa sababu umekalia kiti cha mtu. Na ndio maana utaona kwa mfano Mungu anawaambia wana wa Israeli, na watoa kwenye hii nchi na waingiza kwenye nchi ya ahadi. Lakini ile nchi alikuwa anakaa Mkanaani, anakaa Mgirigani. Lakini anaambiwa Israeli, utakapoingia jihadhari, kwa sababu ile nchi, wenyeji wa ile nchi wana vitu vingi wamewekeza. Hakikisheni kwamba hamwendi mkaoza binti zenu kwa wana wao, wala wana wenu wasoe binti zao, wala msije mkaalikwa kwenda ngomani au kwenye sherehe na mkala mmekwisha. Maana yake tayari mtashindwa kuoperate katika hii nchi. Lakini anasema mtakapoziona madhabahu zao zibomoeni, ashera zao zikateni, nguzo zao zivunjeni. Maana yake nini? Kuondoa ule utawala ili kuweka utawala mwingine. Unapookoka unaingia kwenye ground mpya. Kabla hujaokoka kuna maisha yalikuwa yanaenda, kuna fursa zilikuwa zinapatikana. Unapokuwa umeokoka unaingia kwenye uwanja mwingine mpya. Sasa uwe na uhakika kwamba hauwezi kupenya huku kama una desturi za kule, hauwezi kupenya huku kama una tamaduni za kule. Lazima uamue sasa kuzivunja zile ili upewe mpya. Huwezi kuvaa nguo juu ya nguo. Umetoka shamba, umesweti, ulikuwa unafanya kazi ya kulima au ya kufanya chochote. Unaporudi nyumbani ukasema naoga, haurudii nguo chafu, inabidi uvae nguo safi. Au kwa maana nyingine, huwezi kutaka kuvalishwa nguo nzuri kwenye nguo zilizo chafu. Ukivalishwa hakuna tofauti, zitaendelea kuwa chafu hata zile mpya ulizovalishwa. Hii ndiyo maana kwamba unapoingia ndani ya Kristo, maandiko yasema tazama ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Ina maana huku kuna upya ambao lazima uanze kutokeza, na haufanyiki kwa siku moja, ni siku hata siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la kwanza la muhimu kufahamu kuhusu viti vya enzi, unaweza kukalia nafasi inayomilikiwa na mtu mwingine. Unaweza kukalia nafasi inayomilikiwa na mwingine. Na ndio maana lazima kujikagua. Je, hapa ninapokaa kuna mwingine anamiliki? Unapoamua kwenda kujenga nyumba, kabla hujajenga nyumba lazima uondoe umiliki ulioko hapo kwanza, alafu ndio uweke umiliki wa kwako. Unapoenda kukodi frame kwa ajili ya kuweka biashara, lazima kwanza ujue hiyo frame alikuwepo mtu kabla yako, na kabla hujafanya chochote, bomoa ule utawala uliokuwepo, alafu uweke wa kwako. Otherwise, vinginevyo utakuwa hauendi, kwa sababu mambo yote yatakuwa yanaendeshwa kupitia yule kile kiti, ile nafasi ya utawala ambayo ilikuwepo pale, na hapo huwezi kwenda. Hebu angalia mfano huu kwenye kitabu cha Mathayo. Mathayo ile sura ya 23. Mathayo sura ya 23 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Mathayo ile sura ya 23 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa tatu. Sikiliza haya maneno. Kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo Wameketi katika kiti cha Musa. Yesu anawaambia wanafunzi, anawaambia makutano na wanafunzi, anawaambia waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Mstari wa 3, basi yoyote watakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Hapa ndipo neno ambalo limetoka la watu kusema hivi, usiangalie matendo yangu, sikiliza maneno yangu. Neno limetokea hapa. Yesu alitamka, anawaambia makutano na wanafunzi kwamba angalieni hao waandishi na Mafarisayo wamekalia kiti cha Musa, hiyo haina shida, lakini matendo yao hayaendani na Musa, kwamba aliyekaa kwenye kiti amekaa kwenye kiti salama, ila matendo yao ni tofauti. Yesu hawakatazi wasisikilize, anawaambia sikilizeni maneno yao, ila msifuate matendo yao. Lakini maneno yao sikilizeni, kwa sababu wamekalia kiti cha Musa, na Musa sina shida naye. Musa alifanya kazi, na kwa kuwa amekaa kwenye kiti cha Musa, maanake Musa ndio anaongoza ndani yao, Musa ndio anaoperate ndani yao. Kwa hiyo yale wanayoyasema sio ya kwao, ni ya Musa. Sikiza nikwambie jambo moja. Ndio maana unaweza kumkuta mtu ana maisha fulani hivi, lakini anaweza kusema neno na hilo neno likamvusha mtu. Anajiuliza, hili neno amelitoa wapi? Ametumia, amekaa kwenye kiti cha mwanakondoo, anatenda, lakini matendo yake sio sawa. Lakini kuna mamlaka, ni kiti kinaamua kwenye ulimwengu wa roho. Ina maana kumbe shetani ana uwezo wa kupenyesha kiti chake na kikaamulia watu. Yesu au mwanakondoo na Mungu na yeye ana uwezo wa kufanya vile vile. Tunaona waandishi na Mafarisayo wamekalia kiti cha Musa. Kwa hiyo wanapoongea wanaongea kama Musa, ila matendo yao ni tofauti. Yesu anawaambia hivi makutano wanafunzi, sikilizeni wanachokisema, kitendeni kazi, ila matendo yao achana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa, Roho Mtakatifu, ninaomba unipe ufahamu wa kugundua kila mahali ninaposikia mtu ananena, nijue nyuma yake amekalia kiti cha namna gani, kwa damu ya Yesu. Mungu akupe ufahamu huu. Mungu akupe ufahamu huu. Mafarisayo na waandishi walikuwa sio watu wema, lakini walikuwa wamekalia kiti cha Musa. Kwa hiyo kumbe kuna uwezekano ukapata nafasi au ukawekwa ukawa kwenye nafasi, lakini kumbe hiyo nafasi uliokaa ni mtu mwingine anatawala au anamiliki mtu mwingine. Kwa hiyo maana yake unamilikiwa au unaongozwa na kitu kingine kabisa. Kwa hiyo inawezekana hali hiyo ambayo unapitia kwenye maisha yako, kuna kitu kina control hali ya magonjwa, hali ya umaskini, kwamba ugonjwa unajiuliza, kwa nini ugonjwa huu unanipata? Kwa nini unatokea wapi? Na wewe ni mwombaji mzuri, lakini kumbe kuna kiti kinasababisha huo ugonjwa ukae. Hasa unaachana na ugonjwa, unaenda kwenye kiti, unafanya vitu na kiti. Hebu sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, ninakusanya kwenye ulimwengu wa roho viti vyote vinavyoachilia magonjwa, viti vya kishetani vinavyoachilia uharibifu kwenye maisha yangu. Sema achia kuanzia sasa kwa damu ya Yesu. Hebu sema amen. Sasa naomba unisikilize hapo wakati tunakwenda kuomba. Nataka tuombe juu ya jambo hili, na litatoa upenyo mkubwa sana kwenye maisha yako. Litaachilia upenyo. Kuna mahala utaanza kuona vitu vinaanza kubadilika. Kumbuka nimekuambia kuna vitu vitatu ambavyo ni muhimu sana kuvifahamu. Kwanza, maombi ya toba, kujitoa katika viti vya enzi vya ukoo, vya uchawi, vya mizimu, Inawezekana umewekwa mle ndani bila kujua. Kwa lazima kufanya maombi, kukataa kwanza, kunyunyiza damu ya Yesu, kama ambavyo Musa aliambiwa na Bwana awaambie wana wa Israeli ili watoke wachinje mwanakondoo. Na tunajua damu ya mwanakondoo ilikuwa ni kwa ajili ya msamaha, kwa ajili ya msamaha wa dhambi za wanadamu. Na tunaona ile damu ilipowekwa tayari ikaleta misuli ya kiroho ya wewe kung'oka kwenye ile nchi, na wakaenda mahala pao. Kwa hiyo usahau kwa habari ya toba, kumwomba Mungu msamaha, kunyunyiza damu ya Yesu kwenye kila eneo ambalo yamkini umeshikiliwa au limeachilia uharibifu kwenye maisha yako, na baadaye unaanza kujitoa. Damu ya Yesu inaweza kukubandua, kukutoa kwenye matatizo ya kiukoo, ya kimizimu, ya kiuganga, ya kiuchawi, ya kiushirikina, ya umaskini, ya ulevi na mambo kadha wa kadha. Damu ya Yesu inaweza kukutoa pale. Hebu sema amen. Lakini cha pili, tutakwenda kupindua viti vya enzi. Tutapindua viti vya enzi ambavyo vipo chochote. Kila mmoja lazima uskani kwenye maisha yako na kwenye familia yako. Ni jambo gani ambalo limekuwa liko juu sana, ambalo watu wanaliadmire sana? Unajua kwenye familia zetu, ukoo zetu, kuna vitu vinapewa kipaumbele. Kuna koo nyingine, familia zingine, msiba. Msiba ni issue. Yaani swala la msiba, yani linatetemekewa kiasi ambacho yani mtu mwanadamu hana nafasi, yani mwanadamu wa kawaida hana nafasi kuliko msiba. Yani msiba ukiwepo, yani unatetemekewa kiasi ambacho inazidi, yani inapitiliza mambo ya kawaida. Kuna wengine, familia zingine 40, yani swala 40 ni swala ambalo liko sensitive. Kuna mtu anaacha vitu vyake vyote kwenye 40. Wengine kusoma misa, wengine kupalilia makaburi, wengine sijui kutambika. Kwa lazima uangalie, upige jicho, uangalie ni kitu gani kina trend sana kwenye maisha yako, kwenye ukoo wako au eneo unalokaa. Inawezekana kwenye mtaa unaokaa wanapenda ngoma sana, yani lazima kigodoro kipigwe, lazima. Unajua kabisa kuna madhabahu ya ngoma hapa, na popote penye ngoma hapakosi uzinzi, hapakosi ulevi, hapakosi uchawi. Maanake ni vitu vinavyoambatana mambo ya namna hiyo. Kwa hiyo lazima uangalie kama vitu hivi, maanake kuna Mungu anapewa sadaka, maanake anaimarishwa ile madhabahu na ule utawala. Ina maana wewe huwezi kupenya kama wanatakiwa kufanikiwa kwenye eneo, ufanikiwi. Kwa lazima ujue ili usimame kinyume na jambo la namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna maeneo mengine ulevi. Ulevi ni kitu ambacho kimetaradadi sana kwenye eneo hilo. Maana yake kuna kiti cha enzi cha ulevi hapo. Kuna maeneo mengine ushirikina, ushirikina, yani mtu hajaenda akiugua mtoto mafua tu kwa mganga wa kienyeji. Yani linatokea tu jambo la kawaida tu ambalo linapaswa huyu mtoto anywe Panado. Unashangaa tu sema hapana, atakuwa amelogwa kwa mganga wa kienyeji anakwenda. Yani anahusudu mganga wa kienyeji. Hicho ni kiti cha enzi. Maana yake hakuna kutoboa hapo. Kwa lazima uangalie, uchungulie. Halafu inawezekana haupendi kwa sababu ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo unachungulia, unaangalia, hiki hapa ndio kumbe kinanitesa mimi. Unaamua kusimama sasa katika jina la Yesu. Najitenga kwanza, unaanza kujitenga na hiyo enzi, unaanza kujitenga na hicho kiti na huo utamaduni na hiyo tabia. Unaiachilia damu ya Yesu. Ikiwa ulishirikishwa kwa namna moja au nyingine, kwa kutokujua, unamwomba Mungu msamaha, unakataa kuwa miongoni mwao, alafu unakipindua kwa jina la Yesu. Alafu ukimaliza sasa, jambo la tatu, tunasimika au tunaweka kiti cha enzi cha mwanakondoo. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiweka kiti cha enzi cha mwanakondoo, unakaa, kwa sababu maandiko yanasema tunatawala pamoja na Kristo. Unakalia hicho kiti, wewe ndio unakuwa superpower wa huo ukoo. Maana yake ukoo utakusikiliza wewe, maana yake familia itakusikiliza wewe, na unaanza kuendelea kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Na kamata fikra zao, wanisikilize mimi, nitakachosema kiwe sheria kwao, kwa damu ya mwanakondoo. Ninaamuru chochote ambacho kinaendelea kinyume na Mungu wangu, naamuru kitiwe giza. Utashangaa likitokea tatizo unaitwa wewe. Unashangaa.
Kwa nini? Kwa sababu umejiweka pale juu, na wale walio juu umewashusha chini. Maanake umepindua karakana zao, umepindua himaya zao. Hebu sema amen. Nataka tufanye hiyo kazi. Ninaomba usimame.